Lord. Father, we give you praise. We give you the glory. We give you honor. Nataka tuangalie 2 Kings chapter number 7, verse number 15. And they went after them to the Jordan, and indeed all the road was full of garments and weapons which the Syrians had thrown away in their haste. So the messengers returned and told the king. Then the people went out and plundered the tents of the Syrians. So a sea of fine flour was sold for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel, according to the word of the Lord. Now the king had appointed the officer on whose hand he leaned to have charge of the gate, but the people trampled him in the gate, and he died, just as the man of God had said, who spoke when the king came down to him. So it happened just as the man of God had spoken to the king, saying, 2 seahs of barley for a shekel, and a seah of fine flour for a shekel shall be sold tomorrow about this time in the gate of Samaria. Then that officer had answered the man of God and said, now look, if the Lord would make windows in heaven, and could such a thing be? Or and he had said, in fact, you shall see it with your eyes, but you shall not eat of it. Heavenly Father, in the name of Jesus, we just want to thank you, love you, honor you, praise you, glorify your holy name. We want to thank you for yesterday, thank you for today, and we bless you for tomorrow. Father, we want to thank you for the word of God, praying that as many as are under the sound of our voice, you're going to come through for them. Father, there's no way we can connect with the word of God and our lives remain the same. We want to thank you for our afflictions, and we thank you because of our victories. We want to thank you because of our enemies, and we want to thank you because of our friends. We thank you because of the morning, and we thank you for the evening. We want to thank you for what we do not have, and we bless you for what we have. And we want to decree and declare that our sufficiency is of you, Christ Jesus, and that I can do all things through Christ who strengthens me. I love you, Lord, and I honor you. In Jesus' precious name we pray. Kupitia sadaka yako, hii roho ya kuahirisha mambo yako iweze kuvunjika. Yaani mtu anakuambia tutaonana wiki ijayo, ikifika anaahirisha, ana postpone. There is a spirit ya kushinda ikipostpone. Na unajua postponement na delay are two different words, but in the spiritual realm they are one and the same thing. Kupostpone, inaahirishwa, inaahirishwa. Atuacha board iketi chini itaamua, alafu ikifika wakati wa board kukaa, sometimes wanakaa, lakini wanasema the next board meeting hiyo issue tutaiangalia. Unapomtolea Bwana, roho ya kupostpone, postpone, kuona wazazi, kupostpone invitation, kupostpone promotion, kupostpone admission to the faculty, admission to some place. Hii mambo ya kupostpone ninaiangamiza. With your offering, let the spirit of postponement be broken, be destroyed in the name of Jesus Christ. No more postponing. That which whose postponement does not come from God, but it is a ploy by Satan. Kuahirisha vitu vyako. Barua imeahirishwa, attendance imeahirishwa, mtihani umeahirishwa, ndoa imeahirishwa, safari imeahirishwa, opening of some outfit imeahirishwa.
As you give unto God, ukiwa nyumbani or wherever you are catching up with us, hii roho ya kuahirisha mambo ishindwe, iyeyuke, iteketee na ipotee forever and ever in Jesus' mighty name. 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 Nataka nitoe neno la unabii. Kama ni yako si utaipokea tu. Tusimame, tuweke mikono juu mbele zake Bwana. Close your eyes. Uko nyumbani, kanisani. Nikitoa neno la unabii, wewe usiseme chochote, utatulia tu, alafu Bwana alitimize neno lake. It's a very short declaration. Mikono juu, close your eyes. Alafu I just say it in the name of Jesus. Wewe hakuna kitu utasema. Mikono juu mbele zake Bwana. Nina kutabiria that in the name of Jesus, mara hii atachukuliwa. This time atachukuliwa. This time hatakosa kuchukuliwa. This time, this time atachukuliwa na mtafurahi in the name of Jesus. Atachukuliwa. Atachukuliwa. No disappointment this time around. Atachukuliwa. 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 Ndio. Atachukuliwa. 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 In the name of Jesus. This time, this time atachukuliwa. Atachukuliwa. Shetani ameshindwa. Mapepo ameshindwa. Atachukuliwa. Asema Bwana, atachukuliwa. Asema Roho wa Bwana, atachukuliwa. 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 Ndio, atachukuliwa. Ndio. Ndio. Usichoke
Tie moyo, Bwana akujali.
wakati.
Wakati wako utakapofika, hakuna atakayezuia baraka zako.
Asante. Hilo neno hakuna atakayezuia. Nimeliona kwenye ulimwengu wa kiroho. Hakuna atakayezuia. Hakuna atakayezuia. Nobody will be able to restrain, to stop your victory, Baba, tunapokutolea sadaka, Tukiwa nyumbani au kanisani or wherever we are, kuna kubebwa na upepo wa Roho Mtakatifu into our victory. Mtoleeni Bwana na mbebwe na upepo wa Roho Mtakatifu into your victory. Usichoke.
Jitie moyo, Bwana akujali. Wakati wako utakapofika, hakuna atakayezuia baraka zako.
Elisha alitoa neno la unabii kama leo, akasema kesho eti hapa Samaria kuvamiwa na Syria itakuwa imefika mwisho na milango ya mji itafunguliwa once again. Milango ya mji ilikuwa haijafunguliwa for a long time. Kwa nini? Taifa la Syria lilikuwa na nguvu sana, walikuja wakabesiege Samaria na ikawa hakuna mtu anaweza akatoka. Walikuwa nasubiri wamalize chakula, wakose nguvu, waweze kusurrender, na wakikataa kusurrender wavamie Samaria. Elisha akatoa unabii kama leo na akasema watu wa Israel wasiogope tena, ni kwa sababu the Syrian siege, Syrian invasion inaisha kesho, na ya kwamba milango itafunguliwa, biashara zitakuwa zipo, kutakuwa kunauzwa ngano, mafuta, shairi na kila kitu kitarudi back to normal. Na wakati anaongea hivyo, mfalme alikuwa hapo na bodyguard wa mfalme alikuwa pale. Bodyguard, askari, akaangalia Elisha akamjibu na madharau na akamwambia, hiyo yote unasema hiyo haiwezekani. Labda Mungu afungue madirisha ya mbinguni amwage shairi na ngano, kwa sababu huyu ndiye president, mimi ni security yake, na tunajua hapa Samaria hakuna chakula, wamama wanakula watoto wao, alafu naanza kutuambia eti ngano itakuwa inauzwa shekeli na ngorongoro mbili za shairi zitakuwa zinauzwa shekeli. Hiyo haiwezekani. Labda Mungu afungue madirisha ya mbinguni amwage hivyo vitu unasema kwa gate, but that one haiwezekani. Huyu askari alikuwa ameshiba because ukiwa security ya president, wewe na njaa ni permanent divorce. Elisha akamwangalia na akamwambia, wewe utaona na hautakula. Askari hakuna kitu alisema, alifikiria tu Elisha ni maneno na vijineno, empty rhetoric. Si watu wakafungukana wakaenda nyumbani wakisubiri unabii utimie. Masaa ya jioni that day, wenye ukoma wanne hata wako wamesikia unabii. Baadhi ya watu ambao watafanikisha unabii utimie in your life, hata hawana habari kuna unabii, wewe ndio unajua. Wenye ukoma hawakujua kuna unabii. Wao walisema hapa tukikaa tutakufa.
Tukisema turudi Samaria ndani, si huko ndio wanachemsha watoto wao. So kile tutafanya, hii jeshi ya Syria hii tunaenda kusarenda kwao. Wakituua then we die, wakituokoa tutanusurika tu. Na wakaamua kwenda, wakienda kwa kambi ya the Syrians. Wakati wanatembea, Mungu kwa nguvu zake, Mungu kwa hekima yake, Mungu kwa AI ya kwake, Mungu kwa intelligence ya kwake, Mungu na ujuzi wa kwake, Mungu na creativity ya kwake, Mungu na innovation ya kwake, Mungu na uwezo wake ambao ni uwezo unaovuka mipaka. Alifanya hawa wanne wakitembea, jeshi ya Syria walisikia ni kama maelfu ya wanajeshi wanakuja na chariots. Syria wakasema Samaria wamekomboa wale watu wanaitwa the Hittites, ndio wanakuja kutuvamia, na wakaanza kutoroka. Na kwa sababu kutoroka kwao ilikuwa ni ya haraka, waliacha kila kitu, chakula. Unaona ile chakula ilisemekana Mungu atafungua madirisha ya mbinguni, Mungu alijua itaachwa na Syrians. So what happened? Syrians walitoroka, wakaacha dhahabu, wakaacha silver, wakaacha nguo, wakaacha utajiri, na walikimbia wakipiga nduru. Na ni Mungu alisababisha wasikie kelele. Unaitwa uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu kukupatia boma, uwezo wa Mungu kukupatia pesa, uwezo wa Mungu kukupatia uponyaji, uwezo wa Mungu kukupatia chochote ambacho unakihitaji. Ni uwezo usiokuwa na kipimo. Uwezo wa Mungu haupimiki. Alisababisha Syria wakatoroka, wakaacha kila kitu. Sasa wenye ukoma walienda wakakula, wakakunywa. Baadaye wakaingia hema ingine wakakula, wakanywa. And then after that wakaenda State House wakapiga ripoti. Mfalme akasema siamini. Akaambiwa atume farasi wawili waende na waendesha farasi just to confirm ya kwamba the Syrians had fled. Walifikiria Syria walitoroka wakajificha vichakani ili hawa watu wa Israeli wakitoka wawakamate. Lakini walipoenda kwa barabara walikuta vitu vimejaa. Syrians waliacha wakati wanatoroka. Maandiko inatuambia watu wa taifa la Mungu waliingia kwa hema ya Syrians na kuambia hiyo hema ilikuwa na utajiri. Kulikuwa na gold, silver, sijui kama kulikuwa na diamond, platinum na mawe ya dhamana, lakini utajiri kwa hiyo hema mpaka vyakula. Hiki chakula unasikia kinauzwa kwa gate hakikutoka Israeli, ni hawa walikuwa wamekuja nacho. Yaani unaenda unachota, alafu unasimama kwa gate unaanza kuuza. Baada ya hii ibada kuchota tu, kuchota tu, kuchota tu, kuchota tu. Kuna maombi tutaomba ya kwamba tunaingia kwa hema ya Syrians. Hapo tutachota utajiri. Sema amen. Kama kuna mtu karibu naye na wewe, mwambie ni wakati wa kuingia kwa hema ya the Syrians. Israeli waliingia kwa hema, wakatoa vitu, wakaanza kuuza. Geti zikafunguka za Samaria.
Mfalme si alikuja mpaka kwa gate kama president kuangalia, okay, the gate are open again, watu wanauza, watu wananunua, yani watu wanakimbia hapa na pale, yani life is back to normal. Sasa huyo mfalme na yeye simuelewi. Unaona yule askari aliyesema jana hii mambo haitawezekana, aliambia huyo askari, kuliko unilinde wewe fanya hivi. Unaona vile watu wanasukumana, nataka wewe mwenyewe uchunge ya kwamba kusiwe na stampede, kusiwe na purukushana hapa, watu wasije wakanyangana. Maintain law and order. Umesomea, umetrainiwa how to contain crowds. So mfalme akamwambia, wacha kulinda mimi kwanza, chunga watu, maintain order. Si askari akaenda ku maintain order, na akawa anaangalia ile vitu walisema haitawezekana, akawa anaiona. Sasa akawa amebaki tu kula, lakini unabii ulisema namna gani? Kuona utaona, lakini kukula ngo hautakula. Bible inatuambia ati watu walimkanyangia chini, sijui kama alitereza, akakanyangiwa chini na watu mpaka akafa. Askari security, sijui kama alikuwa na pistol in quote, akaanguka chini akakanyangwa. Mtu ambaye alikuwa kazini, askari anayekula State House, he fell from grace to grass, from grace to grass, from grace to grass. Ninakuombea, ninajiombea, we shall not fall from grace to grass. We'll only rise from grass to grace. Barabara ni ya kurise from grass, lakini barabara ya kuanguka from grace to grass tumeifunga by the blood of Jesus. Hiyo barabara hatutatembea. Kinachonisumbua ni hiki: wakati alianguka chini na watu wakawa wanapita wanamkanyanga, kulikosekana tu mtu jameni, mmoja tu azuie, please, mtamuua, mtammaliza. Kulikosekana just one person wa kumsaidia. Alikanyangwa mapua, tumbo, uzazi, miguu, mifupa, koo, mpaka akaaga dunia. Kwanza alianguka. Kazi hii ya ku maintain order ni mfalme alimtuma, akamwambia wacha kunilinda kwanza, maintain law and order. Kumbe anapewa kazi itakayogharimu maisha yake. Ninakuombea ya kwamba hutapewa kazi itakayogharimu maisha yako. I pray for you. Nasema ninakuombea usije ukapewa mission itakayochukua maisha yako. I pray that you're not going to follow barabara itakayogharimu maisha yako. Nasema I pray usiende barabara. Huyu askari wakati anatumwa, kumbe anatumwa kazi atakayoenda kufa. Ninakuombea hautatumwa Garissa uende kuuliwa na Al-Shabaab. Hata kama utaenda Garissa uende na urudi salama wa salmin. Mfalme alipatia askari kazi, kumbe ndiyo kazi ya mwisho aage dunia. Ninaombea your family members wasije wakaenda hiyo barabara ya kazi ya kuwaua. Yaani unaenda biashara ambayo ni ya kukumaliza, ni ya kukuangamiza. I pray for you ya kwamba hutapewa kazi ya kwenda kukumaliza. Barabara ya mauti, usiende hiyo barabara, barabara ya kifo. Yaani mnaachana na mtu Baadaye mnaambiwa mrudiane, kumbe mnarudiana, na baada ya miezi miwili atakuchinja kama kondoo. Ninakataa barabara ya kifo. Ninakataa assignment ya kifo, roho ya mauti. Yani president aliambia security wake ati nataka uache kunichunga kwanza, uchunge hawa watu waache kukaa disorderly. Kumbe hii kazi anapewa ndio itammaliza. Ninakuombea ukiwa popote ulipo, usije ukapewa kazi ya kukumaliza, usije ukapewa kazi ya kukuaibisha, usije ukapewa kazi ya kukumaliza. Askari hakujua hii kazi amepewa ya kumaintain law and order, hii ndio itamuua. I pray for you, hautaenda kazi ya kukuua. Mungu asababishe usiende, kwa maana kumbe ni kazi ya kukumaliza. Hiyo kazi ya kukuua hautaenda, hata kama hujui ni ya kukuua. Mungu akatae uende, Mungu afunge njia usije ukaenda kazi ya kukumaliza. President aliambia guard ya kwamba sir, officer, nenda kule kwa gate, maintain law and order na ufanye hiyo kazi haraka. Na akaenda, kumbe ni kazi ya kufa. Mungu akuzimie hiyo mitego, kazi ya kufa. No, tunakataa in the name of Jesus. Weka mikono juu. Alafu Bible inatuambia huyu mtu alikanyangiwa chini na watu. Yaani yeye ako chini, watu ndio wako juu. Jana ni yeye ako juu kama security ya president, watu wako chini. Mambo yakabadilika, sasa ni yeye ako chini, watu ndio wako juu. Imagine mtu ako na kazi nzuri namna hiyo, security of head of state. Jioni unaenda nyumbani na gari. Nyumbani kwako unalindwa. And then mambo yanabadilika, unakanyangiwa chini na watu. Ulikuwa unalinda president asije akavamiwa na watu. Sasa we ndio uko chini, wanakukanyanga na unakosa mtu wa kukusaidia. Kukosa mtu wa kukusaidia? Hapana. Yaani kulikosekana tu kutokee jamaa mmoja na aweke mikono kama analinda huyu. Everybody walikimbia juu yake wakamkanyangia chini. Mimi nataka tuombe maombi fulani. Baba, mimi naomba unisaidie niombe na watu wako. Toeni sadaka yoyote mnataka kutoa, alafu tuombe. Toeni sadaka yoyote. Kama kuna kitu nimenena na unasikia inafanana na wewe, dargata na daja margade bogobo nina hasana kargafe mokotoko igagia daigai bidira nargata kata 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 yandos. Ni bahasha mtawapatia au watatumia simu. Fanya haraka, mtolee Bwana kwa dakika 2 huo umemaliza. Hata kama uko nyumbani, tuingie kwa maombi ya kupinga mambo ya kuanguka from grace to grass. Huyu alianguka not only from grace, alianguka from grace to grave, kaburini. Na ni mtu alikuwa hana ugonjwa wowote, ni kazi alipewa na ni kazi ya kumuua. Some of you, your husband, your wife, your son, zile kazi huwa wanatumwa, zingine ni kazi riski. Waombee, toa sadaka, ambia Mungu ninakataa my wife apewe kazi ya kwenda kufa. Fabina jis kataragato, ya kwamba none of my family members, hata mimi mwenyewe sitafia kwenye kazi. Yani unaenda kufanya kazi kwa uaminifu. Huyu askari alipewa kazi na commander in chief, akaambiwa unaona ile crowd kwa gate, nenda uicontrol. Akasema yes sir, na akapiga salute na akaenda. Kumbe hii kazi anapewa ndio ataenda kufia huko.
Hautafia ukienda kazi ya Bwana, hautafia ukienda kazi secular, ile kazi ambayo Mungu amekupatia utakuwa unaenda na unarudi, lakini kama ni kwenda ukafie kazini, Bwana asikubali uende hiyo barabara. Fabarkatata targacho nyosto fiora. Familia ya huyu mzee, huyu security wa president iliomboleza that jioni, wakiambiwa baba yenu, your husband, your brother, your son, ni yeye alikanyangiwa. Na mbona hatukusikia ile kelele? Watu walikuwa wanasikia ni ya watu wakienda kununua vitu, kumbe chini kuna mtu anakanyangiwa chini na watu hawana habari. Nataka nikuombee, labda unateseka na watu hawajui unateseka. Shetani anataka uteseke mpaka ufe, alafu watu wabaki wakisema mbona hakuwa anasema, mbona hakuwa anapiga nduru, mbona hamkuwa mnatuambia? Na wengine wataanza kusema tuliona tusiingililie familia za watu. If it is something that will cost somebody's life, afadhali watu waachane, afadhali mambo isemwe, si mtu afe. Yani huyu jamaa alikuwa anapiga nduru akiwa chini anakanyangwa, mwingine anakuja anapita na kiatu anamkanyanga meno yote inang'oka inaanguka kwa mdomo. Wengine wanasema sorry sorry, na mtu anaenda kwa chakula. Hii kukanyangiwa ya huyu mtu, unaanguka kwanza. Unajua afadhali uanguke na usimame, lakini sio kuanguka na ukanyangiwe chini. Ninakuombea wewe ambao umeanguka, kabla hawajakuja kukukanyanga, usimame na uchukue position once again in the name of Jesus Christ. Kazi. Bwana akupe kazi, lakini sio kazi itakao gharimu maisha yako. Simama na miguu yako nyumbani, kanisani. Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru, nikuinue. Ninasema unastahili, hakuna mwingine kama wewe. Baba, ninakataa mtu kwenda kufia kazini. Huyu ambaye tunaomba na yeye, wengine ni askari na wengine ni familia za soja, wengine ni madriver, wengine manager, wengine ma CEO, wengine ni familia za wanasiasa, wengine ni wahubiri na jamii zao. Askari alipewa kazi, kumbe ataenda kufia kwa hiyo kazi. Ninakataa huyu kufanyiwa deployment ambayo ni ya kumumaliza. Wakati tutashauti Jesus moja, roho ya mauti ikateketee na ichomeke, iachane na wewe na nyumba yenu. Shout! Baba, tunakuinulia mikono juu na tunaomba wakati wowote tutakapo lia, kusiwahi kosekana mtu wa kutusaidia. Baba, askari alianguka chini akawa anapiga nduru, lakini hakuna wa kumsaidia. Hata askari ambao they are not on duty walikosekana na mabouncer. Somebody ambaye angelisimama at least alinde kichwa, huyu mtu aache kukanyangwa. Watu walimkanyangia chini, akaisha na akafa. Baadaye ninaona gari ya jeshi ikija, ambulance, siren inalia, taa inawaka na mtu ameenda. That should never happen to you. Every time utajipata ndani ya shida, Mungu asiwahi kosa kuleta mtu Kusaidia in whatever situation, hata kama hauko nyumbani, eti na nyumba iwake moto, kusiwahi kosekana mtu ambaye anapita, atakayeona moshi, atakayeita jirani, watakaoita fire people, watakaorusha maji. I pray for you, kusiwahi kosekana mtu wa kustand in for you in the hour of need. And then finally, Baba, huyo mtu alianguka, akakanyangiwa, akaanguka. Alianguka kwanza. Ninakuombea my brother and my sister, hautaanguka kiroho, hautaanguka kipesa, hautaanguka kihuduma, hautaanguka kimaombi, hautaanguka kimasomo, hautaanguka in every way. Kuanguka is not your portion. Utapita. If you believe it, shout Jesus!
Jesus.
Mtolee Bwana sadaka ukipiga kelele. Bwana wa mabwana ameshinda vita.
Bwana ameshinda vita.
Calvary,
Ameshinda vita.
Golgotha,
Ameshinda vita.
Bwana wa mabwana ameshinda vita.
Bwana wa mabwana ameshinda vita. Calvary ameshinda vita. Golgotha ameshinda vita.
Bwana wa mabwana ameshinda vita. Bwana wa mabwana ameshinda vita. Calvary ameshinda vita. Golgotha ameshinda vita.
Bwana wa mabwana ameshinda vita. Bwana wa mabwana ameshinda vita. Calvary ameshinda vita. Golgotha ameshinda vita.